In Taita Taveta to venture into the massive sunflower farming as it requires low moisture to mature. However, lack of sunflower processing machines in Taita Taveta has remained a challenge, forcing the farmers to cross to Tanzania, as Hezron Kimari reports from Taita Taveta.
Well, a number of farmers in Taveta sub-county in Taita Taveta County have now shifted heavily to farming of sunflower. This is due to issues of climate change and also the matters of changes of the economy. And now we'll be having opportunity to hear some of sentiments of the farmers and also representative from Red Cross.
Tulianza kulima ufuta wakati hali ya hewa imeanza kutu challenge due to lack of rain. Sasa tulipokuwa tunaotesha mahindi tunavuna patupu, tunaotesha mahindi tunavuna hakuna. Sasa tukawa tunaotesha ufuta tunavuna kwa sababu mvua zinanyesha kidogo. Sasa bahati nzuri tukapata wafadhili kutoka Red Cross wakatuletea ufuta, mbegu za ufuta, tukawa tunaendelea na kuotesha kama vile tulikuwa tunaotesha tu, na tukaona inafanya vizuri zaidi kuliko mahindi kwa sababu yenyewe ni ya short rain season, yenyewe ina do the best.
The intervention is simply looking for solutions of trying to help the communities become a bit more resilient, because the kind of farming that they have been doing, they are largely farmers and small-scale livelihood livestock keepers. This initiative is just supporting those initiatives to be able to help them cope better with the shocks that are coming with the ravages of climate change, the shorter seasons, the more erratic seasons that they are facing. We are standing here, for example, in the middle of one of the beneficiaries' farms, where we are working jointly with the Ministry of Agriculture for this county to help the farmers diversify their crops.
The point of the growing the sunflowers is to produce a healthier, profitable oil, sunflower oil. But also we can use much more than the seeds, because actually the husks and the heads themselves, they provide animal livestock feeding. So it's a very profitable intervention, and we hope that we can move from this small-scale production in the currently and move into a more scalable, profitable business for the county.
Kuhusu magonjwa, alizeti huwaga ina magonjwa, hatujaipiga dawa, ni mvua tu inyeshe tupalilie, basi hakunaga changamoto kwenye magonjwa. Soko ipo, lakini kwa upande wa Kenya hakuna soko kusema ukweli. Ndio sasa naona wameanza kuinuka inuka, lakini soko kubwa iko Tanzania. Tunapeleka kule, tunakamua, tunarudi tunauza mafuta kule kule, unarudi na ya kutumia nyumbani.
Sasa ile hasara tunapata tukienda kukobolea mafuta pale, ile mashudu yote inabaki huko, maanake tunaambiwa tukamuliwe free of charge, lakini ile mashudu ibaki. Sasa ikibaki hapo hapo, unaona matajiri wengine wanakuja wanainunua. Sasa tunakuta tunapata hasara. Ndio tulikuwa tunaomba kama ikiwezekana, wale waliotufadhili na hii mbegu watuletee jinari ya kukoboa hizo ufuta, ili na sisi tufaidike na zile mashudu kiasi kwamba tunalisha mbuzi wetu.
Well, and those are sentiments from sunflower farmers here in Taveta, now calling upon the government and other stakeholders to ensure there is available market and also machine. Reporting for KTN from Taveta, I'm Hezron Kimari.
And now goat farmers are set to benefit from an artificial insemination exercise.